Maswala mengine, kamati ya afya katika bunge la kitaifa sasa imetaka kesi ya sakata ya NHIF itatuliwa haraka iwezekanavyo ili hospitali zitakazopatwa bila makosa ziendelee na shughuli zao. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Elizabeth Atieno, kamati hiyo pia imeeleza umuhimu wa kuwa na idara iliyo huru itakayoangazia maswala ya udhibiti na kutoa leseni kwa hospitali za kibinafsi nchini.
Jumatatu wiki hii, Waziri wa Afya Susan Nakhumicha aliweka bayana kuwa serikali imetia kikomo bima ya Edu Afya ambapo wanafunzi wa sekondari sasa watanufaika na bima mpya ya hazina ya afya ya kimsingi. Haya yalijiri baada ya Wizara ya Afya kuripoti sakata ya shilingi bilioni 4.3 katika bima hiyo ya Edu Afya. Siku ya Alhamisi, kamati ya afya katika bunge la kitaifa ilizuru hospitali ya Bongo, kaunti ya Embu, ambapo walibaini kuwa kulikuwepo na tofauti katika rutuba ya wanafunzi waliotibiwa katika kliniki hiyo chini ya mpango wa Edu Afya.
What happened to the Ministry of Education? The schools belong to Ministry of Education, but the teachers belong to TSC. That was to avoid a conflict of interest.
Kwingineko ilibainika kuwa rekodi za wanafunzi wawili kati ya wanafunzi 2,000 waliotibiwa katika hospitali hiyo zilinakiliwa kwa njia ya kielektroniki, lakini kukosekana kwa vitabu.
The mistake was only two students that were not in the system out of all the students he has seen. And he has explained himself that the problem was his system, and he admitted that the system missed the two students, but they are in the hard copy of his register.
Ripoti ya kamati hiyo pia iliibua maswali kuhusu idadi ya juu ya wanafunzi wanaodaiwa kutibiwa katika hospitali zinazokumbwa na madai ya ufisadi.
We found the proprietor here, Daktari Bogo. He has been cooperative. His main accusation was that he got money from Edu Afya. Edu Afya is the insurance that was covering students unfairly. They said he influenced students to come to this hospital. He deceived so many students that raised eyebrows.
Afisa mkuu mtendaji wa hospitali hiyo Daktari Dan Bongo aliambia kamati hiyo kuwa walitibu wanafunzi wengi kwani wakati huo kulikuwa na mchamko wa ugonjwa wa tumbo baada ya kukunywa maji chafu.
So I'm not saying we have cleared him, but we have had a side of story.
Naibu mwenyekiti wa kamati hiyo Patrick Munene amesema kuwa kesi ya sakata ya bima ya NHIF imeacha Wakenya wanaosaka matibabu taabani.
Immediately we go back, this report will be on floor because one, patients are suffering because institutions that were stopped from admitting patients who use NHIF, those patients are suffering because we know most of our people rely on NHIF. So we need to sort out this problem. If an hospital has a problem, you close it once and for all. If an hospital has no problem, you create to continue with their business.
Mbunge Munene alikuwa ameambatana naye mbunge wa Mwea Mary Maingi na mwakilishi wa kike wa Samburu Pauline Lenguris, ambapo walizuru baadhi ya hospitali eneo la Mashariki na kubaini kuwa baadhi ya hospitali zinazochunguzwa hazina hatia kubwa na hivyo basi hazifai kusimamishwa. Elizabeth Atieno, TV47.